الدورة العاشرة لجائزة تنزانيا الدولية للقرآن الكريم، المتسابق من الجمهورية اليمنية عبد الحكيم بن ناجي العوسجي.
Mshindi wa kwanza kwa leo ni kijana aliyetoka Yemen ambaye amepata 99.6, Abdul Hakim Najid Muhammad. Shukran.
Tajwid wa tajwid.
Kadhalika tuna washindani watatu katika upande wa tajwid na mshindi inakuwa ni mmoja tu, Mheshimiwa Rais, ambaye ni kijana kutoka Tanzania, Ahmad Salum Mkwewa. Jazakallah khair.
Mheshimiwa Rais, nikuombe pia tuwape tuzo washindi wetu wa.
Anayefuata hivi sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni Ahmad Salum Mkwewa mwenye umri wa miaka 26, raia wa Tanzania, na yeye anashindana katika kategori ya tilawa, yani tajwid. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba pia kutambua uwepo wa Abubakar Aziz Salum ambaye ni MD wa Azam Marine, moja ya wadhamini wetu wakubwa wa mashindano haya. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, yupo pamoja nasi hapa Abdul Halim Zahran ambaye ni mkurugenzi wa Property International. Kama nilivyokwisha kuambia Mheshimiwa mgeni rasmi ya kwamba mwakilishi wa Tanzania atajengewa nyumba. Kiwanja cha kujengwa nyumba hii kimetolewa na Property International na nyumba yenyewe itajengwa na The Qatar Foundation.
Tajwid. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين. شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم المشركين. إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. صدق الله العظيم.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mshiriki aliyemaliza hivi punde ni Ahmad Salum Mkwewa kutoka Tanzania mwenye umri wa miaka 26.
Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala mtaa wa Nzasa na Kigoma jijini Dar es Salaam inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
Mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
Usulu dawa,
Ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
Almawaid lughawiya, manahiju bath,
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti.
fiqhi nudhum, fiqhi mukarram, fiqhi talqat, ilmu alhadith.
Tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa Maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Asfat kupitia nambari zifuatazo: 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora, na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi tawfiq.